Asifiwe mtumishi wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Sylvester Yabilo, na muda huu Mungu amenipa kibali na nafasi ya kwenda kusema na wewe kuhusu neno lake, na somo ambalo natamani nikufundishe muda huu lina kichwa kinachosema jinsi ya kuishinda roho inayogeuza moyo wa mtu, ni ili kwa lengo la kumfanya mtu abakie kwenye ukamilifu wake kwa Bwana. Jinsi ya kushinda au kuishinda roho inayogeuza moyo wa mtu ili kumfanya mtu abakie kwenye ukamilifu wake kwa Bwana. Na tuombe. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tuko tayari e Bwana kwa ajili ya kujifunza neno lako, mimi pamoja na mtazamaji wako ambaye tayari anakutazama na kukusikiliza muda huu. E Roho Mtakatifu, naomba ukapate kujidhihirisha juu yake na ukamsaidia sana utukufu wa jina la Yesu, amen. Bwana asifiwe, mtumishi wa Mungu. Najua muda huu nafuatilia hii video na somo letu lina kichwa kinachosema namna ya kuishinda roho inayogeuza moyo wa mtu kwa lengo la kumfanya mtu abakie kwenye ukamilifu wake kwa Bwana. Bwana asifiwe. Kabla sijasema, natamani nisome neno la Mungu kutoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme, sura ni ile ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 14. Neno la Bwana linasema, Mfalme Suleimani akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabu na wa Waamoni na wa Edomi na wa Sidoni na Wahiti na wa mataifa Bwana aliyewaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Suleimani akaambatana nao kwa kuwapenda. Mstari wa 3, akawa na wanawake 700 binti za kifalme na masuria 300, nao wakeze wakamgeuza moyo. Sikia hapa, kwa sababu pointi yetu iko mstari wa 3. Anasema nao wakeze wakamgeuza moyo. Maana ikawa Suleimani alipokuwa mzee, wake zake wakaugeuza moyo wake afate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Kwa kuwa Suleimani akamfuata Ashtorethi mungu wake wa Wasidoni na Milkom chukizo la Waamoni. Suleimani akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, wala hakumfuata Bwana kwa utimilifu kama Daudi baba yake. Suleimani akamjengea Kemoshi chukizo la Moabu mahali pa juu katika mlima uliokabili Yerusalemu, na Moleki chukizo la wana wa Amoni. Na kadhalika ndivyo alivyowafanyia wake zake wa nchi za kigeni waliofukiza uvumba, wakamtolea miungu yao dhabihu. Bwana asifiwe. Mstari wa 9, Bwana akamghadhibikia Suleiman kwa sababu moyo wake umegeuka, naye amemwacha Bwana Mungu wa Israeli aliyemtokea mara mbili, akamwamuru katika habari ya jambo hilo hilo asifuate miungu mingine, lakini yeye hakuyashika aliyoamuru Bwana. Kwa hiyo Bwana akamwambia Suleimani, kwa kuwa umefanya hayo, wala hukuyashika maagano yangu na sheria zangu nilizokuamuru, hakika nitaularua ufalme usiwe wako, nami nitampa mtumishi wako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Somo letu lina kichwa kinachosema namna ya kuishinda roho inayogeuza moyo wa mtu kwa lengo la kumfanya mtu abakie katika ukamilifu wake kwa Bwana. Kuna namna Mungu anakusudi na maisha ya kwako, na kwa sababu Mungu anakusudi na maisha yako kwa namna yoyote, hayuko tayari kuona unapotea katika dhambi au unapotea kwake. Na wakati mwingine ni vizuri utambue kwamba Mungu hujivunia unyenyekevu wako, hujivunia ukamilifu wako. Utakumbuka kama ni msomaji wa Biblia katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza, wakati Mungu alipokutana na shetani na akawa anamuuliza shetani, unatoka wapi? Biblia inasema shetani akasema natoka huku na huko na humo. Mungu akamwambia, umemuona mtumishi wangu Ayubu, yeye ni mkamilifu katika njia zake. Nini Mungu alichokiona? Aliona ukamilifu wa Ayubu, na ndio maana Mungu akawa anatembea na Ayubu kwa viwango vikubwa sana. Lakini utaona wakati wa Nuhu pia, Nuhu alipata neema mbele za Bwana, alipata neema mbele za Bwana. Wakati ambapo Mungu alikusudia kuangamiza ulimwengu, Nuhu hakuangamizwa kwa sababu Biblia inasema alienda pamoja na Mungu, kwa hiyo akawa mkamilifu. Katika hayo niliyoanza nayo kusema ni kwamba iko roho katika ulimwengu wa roho ambayo huwa inafanya kazi ya kuugeuza moyo wa mtu kwa lengo la kuondoa ukamilifu wa huyu mtu, kumuondoa huyu mtu kwenye ukamilifu wake, Kumuondoa huyu mtu kwenye ukamilifu wake kwa Bwana. Kuna watu wameanza vizuri na Mungu, walianza vizuri na Mungu, pengine ni katika ndoa, walianza vizuri na Mungu, pengine ni katika kazi, walianza vizuri na Mungu, lakini iko roho ambayo shetani huwa anaitumia kwa ajili ya kumuondoa mtu katika ukamilifu wake. Na mimi natamani leo tukaishughulikie roho inayogeuza mioyo kwa lengo la kukufanya mwana wa Mungu ubakie katika ukamilifu wako katika jina la Yesu. Sema amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Sasa tunaona kwenye kitabu hiki cha Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 14. Tumesoma habari za huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Suleiman. Suleiman alikuwa ni mfalme aliyefuatwa baada ya Daudi. Daudi baba yake na Suleiman, baada ya kuwa ameachia kiti cha ufalme, alimwachia Suleiman, na mission au kazi aliyokuwa nayo Suleiman ni ya kujenga hekalu la Bwana la Yerusalemu. Sasa na tunaona Suleiman alikamilisha hekalu la Bwana, lakini Biblia inasema baadaye kwenye hii sura 11 Suleiman akaambatana au akaoa wanawake wengi kutoka kwenye makabila ya kigeni ambao Bwana alikataza wasiingie kwao. Biblia inasema hao wanawake baada ya kuwa wameingia kwenye maisha ya Suleiman kwa kuolewa, ni kwamba wakaugeuza moyo wa Suleiman. Suleiman akajikuta sasa moyo wake umegeuzwa na tayari unafuata miungu mingine na anaitolea sadaka miungu mingine. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake umegeuka. Unajua hiki kilichomtokea Suleiman kinaweza kutokea hata kwako leo. Unawezekana ulianza vizuri na Bwana, umekuwa ukitembea vizuri na Mungu katika historia yako ya wokovu, umetembea vizuri na Mungu, lakini uko uwezekano wa adui kuingiza roho itakayogeuza moyo wako na ukajikuta umeuacha ukamilifu wako. Na hii ndio roho ambayo natamani tuishughulikie wakati huu, na Mungu ataenda kukusaidia katika jina la Yesu. Haijalishi ulianza vizuri na sasa ni kama unakata tamaa katika maisha ya wokovu, au zimeinuka tabia ambazo ni kama zinakuondolea uaminifu wako kwa Bwana. Nataka nikuhakikishie kwa kupitia hili somo, Mungu anaweza kurejesha ukamilifu wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Sasa nataka uelewe hapa kwenye hili andiko la Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 14 kwamba kuifuata miungu na kuitumikia miungu mingine kwa Suleiman ilikuwa ni matokeo ya wanawake kutoka kwenye makabila yanayoamini katika miungu kupata nafasi ya kuingia kwenye maisha yake. Bwana asifiwe. Kuingia kwenye maisha ya kwake. Kuna watu ambao muda huu wamepoteza shauku zao kwa sababu tu roho iliyogeuza mioyo yao imeingia na imefanya kazi. Nataka nikuoneshe hapo kwamba mtu ambaye moyo wake umegeuzwa hawezi kubaki kwenye ukamilifu wake kwa Bwana mpaka tukishinde kwanza hicho ambacho kimepelekea moyo wake ugeuke. Nataka nizungumze na wewe, nataka nizungumze na Wakristo ambao wamefika mahali ambapo wameacha Ukristo, wamefika mahali ambapo Ukristo wao umekuwa wa shida kwa sababu tu ya mambo yanayogeuza mioyo. Sasa nataka nikuoneshe mambo matano yanayoweza kugeuza moyo wa mtu. Jambo la kwanza lenye nguvu ya kugeuza moyo ni mahusiano na mtu wa imani nyingine tofauti na imani ulionayo. Wakati wowote unapoanzisha au unapoingia kwenye mahusiano na mtu ambaye si wa imani yako, uwe na uhakika tokeo la kwanza linalotokea baada ya kuwa umemkaribisha mtu huyu kwenye maisha yako, mtu ambaye si wa imani kama ulionayo wewe, uwe na uhakika kinachofuata baada ya kuwa ameingia kwenye maisha yako ni moyo wako kugeuka. Na ndio maana tumeona Suleiman baada tu ya kuoa wanawake kutoka kwenye makabila mengine ambayo yaliamini katika miungu, tayari moyo wake uligeuka na akaanza kuifuata ile miungu ya wanawake wengine, akaanza kuishi sawasawa na sheria za miungu mingine na akamwacha Bwana, kitu ambacho kilimkasirisha Mungu. Na Mungu akamwambia Suleimani, kwa sababu umeniacha na moyo wako umegeuka kufuata miungu niliyokataza msiifuate, ni kwamba ufalme wako umelaluliwa. Bwana asifiwe. Inawezekana na wewe muda huu unanisikia, kuna vitu umepoteza kwenye maisha yako kwa sababu tu kwamba umewakaribisha watu wa imani nyingine na umekuwa na mahusiano nao. Unajua, tunapozungumza mahusiano, inawezekana ikawa ni mahusiano ya ndoa, kama vile Suleimani aliingia mahusiano nao ya ndoa, au pengine mahusiano ya urafiki, au pengine mahusiano ya karibu tu. Mahusiano yoyote ya mtu wa imani nyingine yanaweza pelekea moyo wa mtu ukageuka. Bwana asifiwe. Lakini jambo la pili linalogeuza moyo ni uchawi. Uchawi, kurogwa au ushirikina. Kwa sababu sio kitu chepesi tu kwamba mtu alikuwa amesimama vizuri alafu ghafla amebadilika, ghafla Amepotea ghafla, anauacha ukamilifu wake kwa Bwana. Sio jambo jepesi. Wakati mwingine hapa lazima kuwe na namna ya uchawi au ushirikina umeingia katikati hapo na umeondoa kiu ndani ya huyu mtu ya kuendelea katika maisha ya imani, ya kutokutamani kubakia kwenye imani, ya kutokutamani kubakia kwenye ukamilifu wake. Angalia Matendo ya Mitume sura ile ya 13. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 12. Neno la Bwana linasema, Matendo ya Mitume, nitasoma hapo. Matendo ya Mitume, kama una Biblia yako unaweza fuatana na mimi. Matendo ya Mitume sura ya sura ile ya 13 mstari wa 6 hadi wa 12. Biblia inasema hivi, 16 mstari wa 6 hadi wa Matendo ya Mitume 13 6 mpaka 12, anasema walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndio tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, uache kuzipotoa njia za Bwana. Bwana asifiwe. Kwenye hili andiko la Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 6 tunaona habari za Paulo pamoja na Barnaba. Hawa watu Biblia inasema walikuwa wakifanya kazi ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Wakihubiri Injili mahali mahali, na hapo wamefika kwenye kisiwa kinaitwa Pafo. Biblia inasema hapa kwenye kisiwa wakaona mtu mmoja ambaye ni nabii wa uongo, ambaye pia ni mchawi. Biblia inasema huyu Myahudi jina lake aliitwa Bar-Yesu. Na utaona hapa kwenye haya majira kuna mtu anaitwa Liwali Sergio Paulo. Maana yake huyu ni mtu ambaye alikuwa ni kiongozi wa hili eneo. Sasa baada ya kusikia juu ya habari ya neno la Mungu, akawaita Paulo na Barnaba ili apate kusikia neno la Bwana kutoka kwao. Biblia inasema alipowaita, wakati anasikia sasa neno la Bwana, Biblia inasema yule Elima mchawi, yule Bar-Yesu akaanza kushindana nao kwenye ulimwengu wa roho, akitaka kumtia moyo wa kuiacha ile imani. Bwana asifiwe. Nimekuambia sio rahisi mtu kuiacha imani. Wakati mwingine ni matokeo ya uchawi unaotenda kazi kwenye ulimwengu wa roho. Wakati ambapo Paulo, huyu Sergio Paulo alitaka kusikia neno, aliinuka Bar-Yesu ambaye ni mchawi na akahakikisha kwamba huyu Sergio Paulo kwa namna yote neno la Mungu alipati nafasi kwenye moyo wake. Na ndicho ambacho shetani huwa anakifanya kwenye maisha yako. Akitaka usipate matokeo ya neno la Mungu, atahakikisha kabisa ametumia uchawi wa kukuondolea matokeo ya neno la Mungu. Na ndio pale utakuta watu wengi sana tunasikia neno lakini hatupati kile kinachokuja na ndani ya neno. Bwana asifiwe. Unajua Mungu anapolituma neno huwa analituma ndani yake likiwa limebeba kusudi lake. Kwa sababu wakati mwingine Biblia inasema ulituma neno lake uwaponye na kuwatoa kwenye maangamizo. Kwa ni wazi kwamba Mungu anaweza kulituma neno kwa ajili ya kusababisha uponyaji na kwa ajili ya kukutoa mahali. Inawezekana umekwama kiuchumi. Mungu akitaka kukuondoa mahali ulikokwama kiuchumi, analituma neno ili likuondoe mahali ulikokwama kiuchumi. Inawezekana umekwama kwenye ndoa yako, upendo ni kama umepotea kwenye ndoa. Na nikwambie, Mungu akitaka kukuondoa mahali ulikokwama, ulituma neno ili akuondoe. Na inawezekana Paulo, huyu Sergio Paulo, mpaka kuwaita huyu liwali Sergio Paulo, mpaka kuwaita Paulo pamoja na Barnaba ili apate kusikia neno. Inawezekana kuna mahali alikuwa amekwama, na utashangaa kwa nini mchawi Bar-Yesu aliinuka kushindana nao, kwa sababu inawezekana pengine chanzo cha matatizo ya Sergio Paulo yalisababishwa na huyu mchawi. Kwa hiyo kwa namna yoyote huyu Sergio Paulo hakutakiwa kupona, na ndio maana huyu Bar-Yesu mchawi, nabii wa uongo, alishindana nao ili kumtia moyo wa kuiacha ile imani na kubaki kwenye imani ya matatizo. Na mimi nataka nikwambie wewe ambaye unanisikia muda huu, inawezekana kwenye maisha yako unaishi chini ya matatizo ambayo pengine vyanzo vyake ni wachawi na washirikina. Ninakushauri tu muamini Yesu, weka imani yako kwa Bwana, hakikisha moyo wako unabakia kwa Bwana, hakikisha moyo wako unabakia kwenye ukamilifu wako. Nakwambia ushindi wako uko kwa Bwana. Mwamini Mungu na usiondoke hapo. Mungu akubariki. Hii tu ni sehemu ya kwanza ili somo, iko sehemu ya pili. Kama unahitaji unaweza wasiliana na mimi mtumishi wa Mungu kwa njia ya WhatsApp, Sylvester Yabilo. Namba yangu ya WhatsApp ni 0755813638 ili kupata mwendelezo wa hili somo. Lakini unaweza wasiliana na mimi kwa namba hiyo kwa kunipigia au kutuma ujumbe mfupi ikiwa umebarikiwa.
Mahali popote ulipo, ikiwa umebarikiwa, unaweza tuma ujumbe wa kusema amen, au pengine unahitaji msaada wa maombezi. Karibu sana, niko Mwanza. Mungu akubariki, uwe na siku njema.